Tunaye Sheikh Sharif Firdaus, mmoja kati ya mashehe ambao wana jina kubwa kwelikweli sasa hivi nchini kwetu Tanzania, na mmoja kati ya mashehe ambao wametibia wengi kwelikweli kupitia dawa zake ambazo wanazitoa. Leo tuzungumze naye kubwa zaidi Tanzania. Tumepata majonzi ya kufiwa na mmoja kati ya wasanii wazuri katika tasnia ya movie Tanzania. Tuzungumze kwa sababu kuna mengi ambayo yanazungumzwa kupitia kifo cha msanii huyo. Bwana Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ema,
Kwema sana alhamdulillah.
naona tumekutana tena baada ya muda mrefu kidogo, kama wiki kadhaa tumekutana tena.
Yeah. Asante sana, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalam ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha na akatupa kibali. Hii kinaitwa kibali cha kuweza kukutana tukiwa bukheri wa afya. Lakini swala nyingi sana sana zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na matumaini yangu nyote ni bukheri wazima wa afya. Wale ambao wametatadhika na maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyokuwa na dhamana ya kuwaombea, basi Mwenyezi Mungu awape shifaa waliokuwa masarini, waliokuwa majumbani, na wale ambao wameandikiwa ni operation wajawazito basi wakajifungue kwa salama, na juhudi ambazo wanafanya madaktari wetu ziweze kwenda kwa salama na amani. Na mkaribu mkaribie, lakini pia mniwe sana radhi, kwa sababu mliposema tuweze kukutana temu hii kuweza kusema, nilikuwa very very busy dhidi ya watu wengi niliokuwa nao na dhidi ya dua hizi zangu nilizokuwa nafanya. Kwa hiyo hii time ya kuweza kuipata tukaweza kusema hii tunasema ni ndani ya 18. Yeah, karibuni.
Okay. Tumepata msiba wa moja kati ya wasanii ambao wanafanya mambo ya kuigiza Tanzania, zungumzia movie. Msiba ambao maneno mengi yanazungumzwa. Nikasema nikutafute wewe kwa sababu kinachozungumzwa, wapo nakwambia kwamba kwa kiangalia ugonjwa uliomuua Carina, Hawa Carina, na yale ambayo naongelewa, nakwambia wengine wanakuambia kwamba hapa sio bure, huu ugonjwa sio bure, kuna mkono wa mtu hapa. Nikasema nimtafute Sheikh Sharif Firdaus kwa sababu yeye ni mume wa wachawi na anajua yote. Kama kuna uchawi upo umefanyika kupitia kifo cha Carina, tutakipata hapa kupitia kwa Sheikh Sharif Majini. Shehe, kwa hayo ambayo yanazungumzwa kupitia kifo cha Hawa Carina.
Naam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi, kwanza mimi taarifa za msiba nilizipokea siku ya jana. Ilikuwa ni tarehe 15 nilipokea habari hiyo na taarifa ya msiba. Ni msiba ambao umenigusa kwa namna moja au namna nyingine. Ni msiba ambao umenishtua sana. Kwa nini nasema hivyo? Huyu dada mara ya kwanza tumeonana au kwenye mitandao, kwenye Global, I think ilikuwa in Global TV au miradi yayo, akifanywa interview akisema makubwa sana, lakini haya baada ya kumuona nikamsikiliza nikaguswa, lakini pia nikawa namtia kwenye dua zangu, na Mwenyezi Mungu amejalia siku si nyingi kabla ya safari yake ya India nikaona DM, kani DM bwana, vijana wangu hawa wanaoshirika na media, mimi sio mtu wa mitandao. Nikaonesha bwana Sharifu, huyu mtu amekudm anaomba namba yako, basi tukampa namba WhatsApp, basi tukawasiliana shekhe. Mpaka leo voice zake niko nazo kwenye simu na message sijafuta. Safari yake anaelekea India, ananiambia Sharifu, naenda, naomba dua zako. Tukafanya dua alhamdulillah. Lakini pia mpaka anafika katika ardhi ya India, mimi ananijuza, ananipa update zote kwamba anaendelea vipi, maradhi yako vipi, alhamdulillah wallahi. Ananiambia Sharifu, naendelea uzuri. Lakini jana tarehe 15 napata habari ya msiba. Ni msiba ambao kila mmoja yuwazungumza vile anavyotaka, ila mimi niseme kwamba kifo anapanga Mungu, kifo anakipanga Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoliamua jambo kuwa na linakuwa, na kila nafsi itaonja mauti. Msiba huu isiwe ni sababu ya kutugawa, ya kutufarakanisha, kwanza kusema ndo hivyo. Vyovyote tutakavyoishi, ipo siku hata uchawi huu hauwezi kuwa na nafasi kama Mwenyezi Mungu ametaka. Kwa hiyo halikupati jambo ila Mungu hatake. Hebu basi twende kwanza katika imani kwamba ndo kashakufa dada yetu Carina huyu Hawa, ndo kashaondoka. Cha msingi ni kumwombea sana dua, lakini pia na family iwe na subira ndani ya kipindi hiki kigumu. Sheikh, hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha kuondokewa Na hususan na mtoto na mtu ambaye mlikuwa mna matumaini naye kwamba apiga simu mimi na narudi tarehe hiyo 15. Basi ndivyo na mauti yanakuja ghafla. Mauti yanakuja ghafla. Yaani mauti ya kupiga simu kwamba nitakuja. Kwa hiyo anytime kwamba tunaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Bara kwamba ili swala uliloniuliza kwamba imani za kishirikina, imani za kishirikina shekhe, tunasema ni uchawi.
Imani za kishirikina,
Uchawi, yani uchawi. Mtu kusema bana imani za kishirikina manake mtu ameaminia katika nini? Katika uchawi. Na nimeona baadhi ya watu wakifanywa interviews kwamba wanasema Carina kafa kiuchawi. Ndivyo na wanukuu wanavyosema. Kwanza uelewe uchawi upo na wachawi wapo.
uchawi upo na wachawi,
Na wachawi wapo. Kwanza uliamini hilo brother, kwamba wachawi na uchawi upo. Sisi ukimwona mtu anakwambia hakuna uchawi wala hakuna maswala bana, watu wanaamini amini maswala ya imani za kichawi, huyo kaka uchawi haujampata. Uchawi unauma vibaya sana, ubaya unatesa uchawi. Uchawi umewalaza watu pale mausarini. Kukuona watu wanaumwa lakini mausarini hawaoni chochote. Na mtu anapokuambia mimi nimerogwa shekhe, nina uchawi, shekhe, huyo mtu msikilize uzuri kabisa. Shekhe, hamna kitu ambacho akifanyia maskala kama uchawi, na kuna uchawi mbaya kabisa kama uchawi ambao huyu binti tunasema kana hata pia imani za kishirikina uchawi pia upo, sababu dhidi ya ndoto. Shekhe, ujue ndoto hizi sio swala la kutania, sio swala la kupozia. Sababu yeye katika interview zake alizokuwa akifanyiwa na Grobo au miradi yayo, nadhani alionekana kwamba alipokuwa amelala alihisi anachomwa kisu, baada ya kuamka kwamba mwili mzima haufanyi kazi. Uchawi upo tena. Mimi nimeumia sana, ilifikia pahala marehemu anakwambia kwamba anatoa clip akajirekodi kabisa, anasema kama kuna mtu amenifanyia hivi basi anipunguzie, naumia. Shekhe, ukisikia mchawi mwanga, mtu ni mtu mbaya sana, ni mtu aliyochukua dhamana ya kwamba yeye atafanya uchawi mpaka siku ya kiyama. Shekhe, anawaumiza watu. Yani mtu anakuroga, baada ya kuroga na ule uchawi unarogwa. Ushakusikia hiyo? Yani mtu anarogwa, baada ya kurogwa pia ule uchawi unarogwa. Yani unafungwa shekhe, uchawi unaongezwa, yani unapigwa kifungo shekhe.
yaani uchawi unaongezwa.
Kuna mtu amepigwa ukimwi anateseka, ukimwi ya kichawi. Usishangae, kuna ukimwi ya kichawi, kuna kansa ya kichawi, kuna typhoid ya kichawi, kuna period ya kichawi, kuna uvimbe wa kichawi. Yani wewe namna kuna mtu anajifiri bad, yani anajisikia vibaya katika mwili wake, akienda hospitalini anaambiwa wewe hauna tatizo lolote linalokusumbua. Kwa hiyo tunasema kwamba uchawi shekhe upo, na uchawi, hawa wachawi Mwenyezi Mungu amewaahidi ahadi kubwa. Mwenyezi Mungu anasema washirikina wote ni motoni. Na uchawi shekhe upo, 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 upo. Kwa hiyo hawa wachawi wafanye wanayoyafanya, na si wachawi tu, wale ambao wanayafanya kuweza kuya destroy maisha ya mtu, kuyaharibu, kuwafanya watu waweze kudiscourage, kuwatia watu katika mashaka, kuwafarakalisha watu, kuwagombanisha watu dhidi ya nafasi ambazo Mungu amewajalia. Kuna mtu unamtesa mtu kwa sababu ya mali uliyokuwa nayo, kwa sababu ya cheo ulichokuwa nacho, kwa sababu ya uongozi uliokuwa nao. Sasa tunasema kwamba ipo siku utarudi kwa Allah. Sisi maadamu pua zetu zimetizama chini, wallahi ipo siku sisi tutarudi kwa Allah. Tuna haja sasa ya kuanza kufanyiana ubaya, kwanza kuhusudiana, kwanza kupotezana time, kwanza kufanyiana roho mbaya, na roho mbaya ikizidi unakuwa ni mchawi. Kwa hiyo tunasema kwamba dada yetu, huu ni msiba mkubwa, ni msiba wa Kitanzania ambao umetugusa. Ni dada ambaye alikuwa ni mtu wa watu wote, huyu msanii ni mtu ambaye alikuwa kila mmoja anamlilia yeye, na hii ni ishara njema, na Mungu na sisi atujalie kwamba unakufa unaliliwa na watu, unakufa unahuzunikiwa na watu, sio unakufa watu wanasema alhamdulillah, unajua tunashukuru fulani kafa. Itakuwa ni mtihani, na Mwenyezi Mungu atunusuru tupate mwisho uliokuwa ni mwema. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi pia kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yametosha mauti kwamba ni mawaidha. Yani kule kufa ulikuwa na brother wako, una ndugu yako, una mtu fulani kafa, basi ya hayo tuchukue mawaidha kwamba tayari huyu mtu kafa, na sisi na mimi muda wote anytime tunarudi kwa Allah. Na mauti yanakuja ghafla, yani mauti yanakuja ghafla, hayakupigii simu. Sikana una ulinzi mkali, una mabodyguard, umefunga ni kamera zako na mbwa wakali, lakini malakal mauti, mtoaji wa roho akija shekhe, basi shughuli imekwisha. Cha msingi ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu, tuache tofauti zetu, Tuache tofauti.
Moja kati ya interview ambayo niliwahi kuzisikia akizisema Carina, alisema kwamba katika mwili wake tumboni amefanyiwa operation zaidi ya 20. Hizi operation pia inaweza kawa sio za kawaida kawaida.
Hizo operation tunasema sio za kawaida, lakini ndio ishatokea hivyo. Operation Sheikh 9 kwanza ni ndo nikakwambia, mtu anakuambia mimi naumwa au mimi niko na shida, hebu muelewe. Uchawi shekhe upo na maradhi yapo, na maradhi haya yapo kwenye kuzidiana. Na uchawi, lecture ya uchawi namna ilivyo, kwamba uchawi unapoingia katika mwili wa binadamu ni rahisi sana kuingia, yani ni very very simple kuingia, lakini ni ngumu sana kutoka uchawi katika mwili wa binadamu. Hilo lisikie lielewe. Hizo operation tunasema hazikuwa operation za kawaida, tunasema ni operation ambazo za kutengenezwa na wachawi. Wachawi wanaweza kutengenezea lolote shekhe, lakini cha msingi maadamu kashakufa, cha msingi sisi mashekhe ambao tuna dhamana ya kuomba sana, na wale ambao wana nafasi ya kuomba ni kumwombea sana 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 sana, sababu maiti mnapoombea dua Mungu inakuwa ni sababu ya kuwasamehe. Na ukisikia mtu anakuambia ukimwombea maiti dua haifai, yeye ndio hafai. Ukimwombea maiti dua, maombi, Mwenyezi Mungu umpe kauli thabit, umpe ithibati iliyokuwa njema, Mungu anasikia na Mungu ana bifu za kuendelea. Kwamba mtu amekosea Mungu akamuadhibu, ukimwomba msamaha, hapana. Kwa hiyo Mungu ukimwomba msamaha na mkamwombea marhumu msamaha, Mungu inakuwa ni sababu ya kumsamehe.
Tunaelewa kwamba Firdaus, moja ya shia ambao unajiita jina, umejipa jina, unajiita mume wa wachawi.
Yeah.
Mume wa wachawi. Kama ulijua ya kwamba Carina anapitia katika changamoto hizo, kwa nini hujataka kumsaidia kwa haraka mradi haya yakatokea?
Ndo narejea kusema kwamba halimpati mtu jambo ila Allah kapanga, na mimi sikuwahi kuonana naye live kwa live, ndio alini DM mpaka voice SMS niko nazo kwenye simu, sijafuta. Kwa hiyo nakwambia kwamba alitaka dua kwangu, nikafanya dua. Sikuwahi kumpa dawa, sikuwahi kumpa ni maji wala mafuta. Mimi hapa natibu kwa mafuta na maji pamoja na dawa, maji ambayo yana power kubwa sana shekhe. Kwa hiyo na maji.
Mafuta na maji.
Kwa hiyo hatukupata hata kuonana, lakini nilifanya dua na kadari za Allah, kudura hazishindi kadari. Yeah.
Kudra
Hazishindi kadari. Yeah. Kwa hiyo bi maana kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kuzidiwa na kudura. Kwa hiyo kadari ni lile ambalo analipanga Mungu, na katika imani ya kuamini Muislam lazima uamini kadari za Allah. Katika nguzo za imani lazima uamini imani na nguzo zake. Katika imani lazima uamini kadari, kadari yani wadiri, uamini kwamba Mungu kapanga. Kwa sasa na Mungu amesema na wapa bishara iliyokuwa njema wale waumini ambao wanapopatwa na msiba fulani kafa, yani wanapopatwa na msiba hawa hawanyoi vipala, hawatembei kichwani wazi, hawavai mavazi meusi, hawaanzi kupiga kelele yala kafa kafa, hawalii wakapita maelezo la, ila wanapoondokewa watu hawa husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wake Allah na kwake tutarejea, marejeo yetu ni Allah, kila chenye roho kitakufa. Haya ndiyo yaliyokuwa mauti, na Allah aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukuka ameyaumba mauti liyabluwakum, atupime ayyukum ahsan amala, nani atakayefanya matendo yaliyokuwa ni mema. Ndio maana Mungu anamtaka mtu ambaye atakuwa tayari kujifungamanisha na sheria zake, na Mungu anamhitaji mtu, kila mwanadamu aliyomleta hapa duniani aelewe lengo la kuletwa hapa duniani. Mungu ametuleta hapa ni kwa ajili ya kuabudu, si kwa ajili ya jingine. Ukielewa hilo, na Mungu hampendi mtu ambaye amekuwa tayari kujifungamanisha na makatazo yake. Yaani Mungu amekataza zinaa, wewe namba moja. Mungu amekataza roho mbaya, wewe namba moja. Ndivyo ilivyo unapojibidisha katika kutafuta mwisho uliokuwa mwema, unapojibidisha kujiandaa akhira yako, yani unaprepare kesho yako. Hivi ndivyo unavyoiandaa na kuitengeneza na kuijadidi pepo yako. Yani pepo inatengenezwa, pepo inaandaliwa hapa duniani. Shekhe, pepo ukisikia mtu siku ya kiyama Mungu atamlipa malipo mtu. Sababu mtu siku ya kiyama ataulizwa ujana wako, mali yako, mpaka hizi kamera zenu mtaulizwa ulizitumia tumiaje kuwafarakanisha watu, kuwagombanisha watu. Nyewe waandishi wa habari, utakuta mtu anaweka picha, huyu mtu kafanya hivi, utakuja kuulizwa hizi kamera zako umefanyaje, hii mikono yako ulikuwa una edit vipi, unakuja kuulizwa ndugu yangu.
Na si yani usije ukafili kwamba pepo ni kitu cha kawaida.
Unamweka Firdausi hapa na Mwamposa.
Ehe, ukatugombanisha bwana, sijui kadha kadha, siku mtu ukasema hivi, huyu ukasema sijui anafuga jini, sijui anafanyaje, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Lakini pia katika pepo unasema kwamba ipambaniwe. Kuna watu wanahisi kwamba pepo inawezekana ikawa ni kama pepo ya yule msanii anaitwa Dulla Makabila. Mwanangu pita huku. Yaani kwamba wewe hauswali, haujishughulishi, mtu amekufa hatukuoni msibani, katika huduma mbalimbali za kijamii hatukuoni kwenye ibada. Yaani wewe upo tu unafanya maasi. Kwamba usitaraji kwamba siku ya Kiyama Mungu atakwambia pita huku. Pepo ya Mungu ni tofauti na pepo ya Dulla Makabila. Yule Dulla Makabila kaimba muziki wake, mwanangu pita huku, sio umefanya umesikiliza muziki, swala inaziniwa, ukasimamisha muziki, pita huku. Tusipiane pepo kama ya Dulla Makabila. Na pia sisi wenyewe kwa wenyewe tuombeane sana pepo, tuombee sana mwisho uliokuwa ni mwema, tusitukanane, bwana we mtu fulani motoni, we mtu fulani kadha, nyie sijui nini nini. Zile imani zetu ikawa ni sababu ya kutukanana, ya kudhalauliana, yani tukawa yani sio wenye kushikamana. Tushikamane, Mungu anatutaka sisi tushikamane, wala tafarraku na wala tusifarakiane. Yeah. Ndio.